Unajua kinachoendelea sasa hivi, yes, tunaweza tukawa tunasubiri kutoka kwenye chanzo sahihi, lakini wachezaji nao si wapo kwenye timu, na zilikuwa zinasemwa nyingi kwamba anaendelea kufanya mazoezi pale Avic Town, zilikuwa zinasemekana hivi,
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa. Nimezisikia hata mimi.
si ndio?
Yeah.
Tangu kuelekea ile mechi ya, nadhani ilikuwa ile mechi ya Azam na Yanga, ile ambayo Azam alishinda bao la pili likifungwa na Faisal Salum.
Yeah. Yes. Mm.
Tangu zile tetesi zilikuwa zinazungumzwa nyingi sana. Kwa hiyo cha kufanya ni kusubiri tu mwishoni nani ni nani na ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea.
Tuone. Yeah.
Lakini sasa hivi inakuwa ni kawaida tu watu wakijoin live Insta, huyu anajoin hivyo, wakizungumza stories zinakuwa nyingi.
Mm. Wakizungumza na nini?
Lakini Prince Dube sijawahi kuona kama ni mchezaji mbaya, kama kweli atapata hiyo nafasi ya kwenda katika klabu ya Yanga, na kama ambavyo mwenyewe alizungumza, moja ya ndoto ya kila mchezaji ukiachana na pesa, wanatamani kuwa katika sehemu zenye historia ya kushinda makombe.
Mafanikio ya makombe.
Unaweza ukawa ni timu nzuri, unaweza ukawa ni timu kubwa, ina wachezaji wenye majina makubwa, lakini kama hauna makombe, sidhani kama kuna mchezaji yoyote huyo mkubwa atatamani kuwepo katika timu hiyo.
Mm. Yeah.
Azam si kana kwamba ni timu ndogo, Azam si kana kwamba hawana pesa. Azam wana pesa.
Mm.
Azam wamefanya uwekezaji mkubwa sana katika timu yao, wana wachezaji ambao wanawalipa pesa ndefu sana, lakini moja ya changamoto ambayo inaenda kuwatofautisha ni makombe, na si kana kwamba hawafiki katika hizo fainali.
Kabisa. Mm.
Sometimes una huyo huyo mchezaji uliyekuwa naye anashindwa kuwa na option nyingine inapokuja swala la makombe.
Mm.
Mfano unaweza ukatolea CRDB Federation Cup juzi juzi tu hapa, tayari umeshaongoza mbele penalty mbili.
Yeah. Sawa. Mm. I say.
Naelewa vizuri, Yanga wamekosa penalty mbili zao za mwanzo ambazo zilikuwa ni kitu tosha cha kuwatoa Yanga mchezoni, lakini wanarudi mchezoni, nyinyi mnaenda kukosa penalty ambazo ni muhimu kwenu kuzishinda mumalize mchezo.
Mm. Tena za mwanzo kabisa. Mchezoni ya. Mm.
Kwa hiyo wanakosa wale wachezaji wa kuua mchezo, wale wachezaji wa kumaliza.
Yeah. Mm.
Yaani kwamba una mchezaji wa kucheza dakika 90 za kwenye ligi, alafu unahitaji mchezaji wa kucheza dakika 90 mpaka 120 za mechi ambazo unahitaji kikombe.
Yeah. Yes. Mm. Yeah.
Azam wamecheza fainali ya Muungano,
Yeah.
walicheza na Simba, wakati ambao kila mtu alisema Simba ipo unga,
Wamekosa. Mm.
Simba inaenda kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao kwa sababu Azam walikuwa katika form, Azam walikuwa katika wakati mzuri wa kuweza kupata matokeo.
Yeah, kabisa. Mm.
Lakini nini kinachowapa Simba kombe la Muungano? Ni kwa sababu wao wameshindwa kuwa na wachezaji ambao wanaweza wakaiua game ndani ya dakika 90, game ambayo kikombe kiko pale.
Mm. Okay.
Unaelewa aina watu ambao wanawakosa. Kwa hiyo hata Prince Dube katika hizi tetesi ambazo wanahusishwa nazo, kama kweli ataenda kusajiliwa na klabu ya Yanga, bado ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye atakuwa amechagua ndoto zake kwenda kuzitimiza.
Mm. Ndio. Yeah.
Hatuzungumzi Azam kama ni mdogo. Azam ipo CAF Champions League sasa hivi.
Yes.
Ameweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu.
Imagine.
Lakini umeshamaliza kwenye hiyo nafasi. Ipi mikakati yako ya kwenda kwenye hiyo CAF Champions League?
Mm. Yeah.
Moja ya vitu ambavyo wanavihitaji sasa hivi ni kufika hatua ya makundi.
Yeah.
Yes, utafika hatua ya makundi. Nani atakayekufikisha hapo hatua ya makundi?
Mm.
Tumeona wameshafanya usajili hapa mapema.
Yeah.
Ni miongoni mwa timu ambazo vitu vyao vinakuwa arranged mapema kabisa.
Kabisa. Yeah.
Kama sasa hivi tumeshapata ratiba, ngao ni tarehe 8 mpaka 11 Agosti.
Okay.
Unachotakiwa sasa hivi kufanya, ukiwapa wachezaji wako labda mapumziko ya wiki mbili, unatakiwa warudi chapu haraka kambini.
Yeah.
Ukishamalizana nao hapo, unajua kabisa mimi niko na 1 2 3.
Mm.
Tunaenda sijui tuna Kagame, tunaenda tuna hiyo ngao ya jamii, tuna CAF Champions League, tuna ligi yenyewe.
Mm.
Tunajipanga vipi?
Yeah.
Fanya vitu vyako vyote mapema, ukishamaliza unarudi sasa unasema kwamba yes, nipo tayari kwa ajili ya msimu 24 25 kwenda kuzianza hizo mbio. Lakini